بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على رسوله الأمين محمد وآله وصحبه أجمعين، أما بعد. Leo ikiwa ni tarehe 30 mwezi wa Rajab mwaka 1446, katika silsila ya durus za sira ya MTUME Muhammad sallallahu alaihi wasallam, tulikuwa tumeanza kuzungumzia Ghazwatu Badr al-Kubra, na tulitaja namna MTUME sallallahu alaihi wasallam alivyotoka pamoja na masahaba wake Madina kuelekea kuvamia msafara wa biashara wa Makuraish uliokuwa toka Sham chini ya Abu Sufyan. Na hii ni kwa sababu Makuraish waliwadhulumu sana Muhajirun waliokuwa Makka, wakagura na kuondoka kwenda Madina, na mali zao zote zikachukuliwa na Makuraish dhulman wa udwanan. Kwa kulipiza ni kuvamia msafara wa Makuraish uliokuwa toka Sham kurudi kuelekea Makka, uliojaa na biashara na mali nyingi sana. Na MTUME sallallahu alaihi wasallam katika vita hivi hakuwaamrisha masahaba wote kutoka, bali alisema yule ambaye kipando chake kiko tayari, kipando chake kiko tayari anifuate. Na sababu ya MTUME sallallahu alaihi wasallam kusema hivi ni kwa sababu alikuwa na haraka kudiriki ule msafara kabla hauja mponyoka, sababu angelikuwa amewaambia watu wajiandae ingechukua muda mrefu. Kwa hiyo wale waliokuwa tayari wakatoka, na tulitaja idadi yao 310 na watoka pamoja na MTUME sallallahu alaihi wasallam. Katika hali hii kana Abu Sufyan wa huwa raisu al-'ir fi ghayati al-haytati wal-hadhar. Abu Sufyan ambaye ndiye alikuwa kiongozi wa msafara wa biashara ya Makuraish alikuwa na tahadhari sana. Faqad kana ya'lamu anna tariqa Makkah mahfufun bil akhtar. Abu Sufyan alikuwa yajua kuwa njia ya kuelekea Makka kutoka Sham imejaa hatari. Wakana yatahassasu al-akhbar, kwa alikuwa si mjinga, na yeye pia ajulia zile habari na doria kuendelea nini njiani. Wayasalu man laqiya min ar-rukban, na kila akikutana na wasafiri na msafara njiani auliza mmeona nini kule mlikotoka, ajulia habari. Hatta jaahu al-khabaru min ba'd ar-rukban anna Muhammadan sallallahu alayhi wasallam qad istanfara ashabahu lil'ir, mpaka akakutana na msafara njiani ukampa habari kuwa Muhammad sallallahu alaihi wasallam amewatoa masahaba wake kuja kuuvamia huu msafara. فعند ذلك استأجر أبو سفيان ضمضم بن عمرو الغفاري وبعثه إلى مكة. أبو سفيان خبر الفزيباتا akamkodi Damdam ibn Amr al-Ghifari, nenda kawape habari watu wa Makka kuwa msafara wao wavamiwa na Muhammad na masahaba wake. Waamarahu an yati Quraishan fayastanfirahum ila amwalihim, akamwamrisha nenda kwa Makuraish Waambie watoke na jeshi kuja kulinda mali yao, ama itakwenda, sababu walikuwa watu wachache. Abu Sufyan na wenzake katika ule msafara walikuwa watu wachache. Lau kama wangelidirikiwa wakati ule na Mtume sallallahu alaihi wasallam na masahaba, ingelikuwa ni sahali sana kuchukua ule msafara. Kwa hivyo akamwamrisha, nenda kawaambie msafara wao waje kutekwa, waunde jeshi waje. Wayukhbirahum anna Muhammadan sallallahu alaihi wasallam qad arada laha fi ashabihi, nenda kawaambie kuwa Muhammad sallallahu alaihi wasallam na masahaba wake tayari wameuzuia ule msafara wa biashara. Fakharaja Dhamdham sari'an hatta ata Makkah. Na bwana alifanya kazi yake vizuri kabisa, akatoka mbio. Subhanallah, Allah akitaka jambo lake litakuwa tu. Angalia haya matukio yanayotokea kabla ya vita vya Badr, kutoka wapi mpaka kufikia wapi. Na ndio maana Allah akazungumza katika Qur'an, anasema liyaqdi Allahu amran kana maf'ula, ni jambo lake amelichagua Allah, litakuwa litakuwa, hakuna anaweza kulizuia. Dhamdham ibn Amr akakimbia mpaka akafika Makka. Fasarakha bibatni alwadi waqifan ala ba'irihi. Leo ushamuona mtu amesimama juu ya ngamia huku yupiga kelele. Waqad jadaa anfa ba'irihi, na huku amemkata pua ngamia wake amwaga damu, azidi kuwatishia watu wa Makka. Wahawala rahlahu, watu siwapeleka mnyama wakiwa wameelekea mbele, yeye akageuka nyuma. Yule mnyama badala ya kumpeleka akiwa yuelekea mbele, yeye akageuka nyuma, yule mnyama elekea mbele, huku apiga ukelele. Washaqqa qamisahu, akapasua kanzu yake huku apiga ukelele. Watu wana kunani kelele zote hizi? Hii yote ku attract ile attention ya watu wa Makka ili wajue ile hatari iliyowakabili mbele yao. Kwa hivyo akapasua nguo yake, wa huwa yaqul ya ma'shara Quraish allatima allatima, akawa yopiga kelele kwa Makuraish, yani mali yenu kule, ngamia wale waliobeba mali yenu kule. Allatima allatima bimaana wadirikini, amwalukum ma'a Abi Sufyan qad arada laha Muhammadun fi ashabihi, mali zenu zilizokuwa na Abu Sufyan kule zishavamiwa tayari na Muhammad na masahaba wake. La ara an tudrikuha, na mimi sidhani kama mtazipata mali zenu, mshachelewa. Yani hivi mlivyo hapa tayari mshachelewa nyinyi. Alghawth alghawth, omba msaada, nendeni bwana mkasaidie kule. Kabla ya kutokea habari za vita vya Badr, Atika binti Abd al-Muttalib ammatu Rasulillah sallallahu alaihi wasallam wa shaqiqatu Abi Talib wa Abdullah والد الرسول صلى الله عليه وسلم. Atika binti Abd al-Muttalib ambaye ni ammati yake Mtume sallallahu alaihi wasallam, bali ni dadake kwa baba na mama. Baba yake Ali bin Abi Talib, Abu Talib, na ni dada yake kwa baba na mama, baba yake Mtume sallallahu alaihi wasallam Abdullah. Huyu Atika huyo ana habari kubwa sana, ammati yake Mtume sallallahu alaihi wasallam. Kiswahili wamuita mama mkubwa, sio? Sijui akiwa na mdogo wake ataitwaje, nafikiri aitwa mama mkubwa, sijui mama mkubwa. Almuhim Kiarabu aitwa amma, dada yake baba yako. Baadaye alisilimu, aslamat wa hajarat, lakini ilikuwa kabla ya kusilimu kwake, yuko Makka. Kabla an yaqdama Dhamdham ila Makkah bi thalath layalin, kwa siku tatu kabla ya Dhamdham kuja wapi? Makka. Ra'at Atikatu bintu Abd al-Muttalib ammatu ar-rasul sallallahu alayhi wasallam ru'ya akhafatha, Wa afza'atha, aliota ndoto iliyomtia hofu sana huyu mama. Faba'athat ila akhiha al-Abbas ibn Abd al-Muttalib radiyallahu anhu faqalat lahu, akatumana al-Abbas ibn Abd al-Muttalib. Al-Abbas ibn Abd al-Muttalib kabla ya kusilimu kwake. Faqalat lahu ya akhi, akampa habari, ewe ndugu yangu, wallahi laqad ra'aytu al-laylata ru'ya afdha'atni wa takhawwaftu an yadkhula ala qaumika minha sharrun wa musiba. Mimi nimeota ndoto, ile ndoto niliyoiota imenitia hofu sana, na mimi naogopea kutaingia msiba mkubwa sana kwa watu wako. Kuna msiba waja mkubwa sana. Faktum anni ma uhadithuka bihi, utakwambia maneno ficha, usimwambie mtu. Kwa nini? Achelea kuwa lile jambo likiwa kama vile alivyoota, basi wataonekana kuwa wao ni kama nuksi, wajahilia wataita hawa nuksi hao, sio hawa ndio sababu ya balaa yote. Faqala laha wama raaiti. Al-Abbas kaka yake akamuuliza, kwani umeona nini? Qalat raaitu rakiban aqbala ala ba'irin lahu, nimeota bwana aliyekuwa juu ya ngamia wake, rakib, panda juu ya ngamia. Hatta waqafa bil abtah, akaja mpaka akashukia katika bonde la Makka. Thumma sarakha bi'a'la sautihi, kisha akapiga ukelele. Hii ni kabla ya siku ngapi? Tatu. Kisha akapiga ukelele kelele, ala nfiru ya ala ghudrin limasari'ikum fi thalath, yani awaambie watu wa Makka, ondoke, tokeni kwa ajili ya kwenda kuuawa, mwenda kuuawa nyinyi baada ya siku tatu, tokeni. Kumbe ile jambo laja kutokea baada ya siku ngapi? Siku tatu. Tokeni mwende katika sehemu mtakazouawa, katika ndoto yote hiyo. Fa ara an-nas ijtama'u ilayhi, nikaona watu wamekusanyika kwa huyu bwana wamsikiliza. Thumma dakhala almasjida wan-nasu yatba'unahu, kaingia msikitini pale Makka, watu wamfuata nyuma wamsikiliza. Fabainama hum hawlahu mathala bihi ba'iruhu ala dhahri al-Ka'ba, yani wao wakiwa wamemzunguka hivi katokea ngamia wake kama yuko juu ya al-Kaaba. Thumma sarakha bimithliha, kapiga tena ukelele, alam firu ya ahla ya ala ghudrin limasari'ikum fi thalath, tokeni, na hapa hizi siku tatu, tokeni nendeni kwa ile sehemu mtakaouawa. Pamoja na kuwa waambiwa hayo maneno, na wao wafanya nini? Wamfuata hivyo hivyo. Thumma akhadha sakhratan fa arsalaha, kisha yule bwana akachukua jiwe kubwa akalirusha lile jiwe. Fa aqbalat tahwi, jiwe likawa lateremka lashuka mbio sana. Hatta idha kanat bi asfali aljabal irfaddat, ilipokuwa chini ya jabali lile jiwe likapasuka. Fama baqiya baytun min buyuti makkah illa wala darun illa dakhalatha minhu filqa, hakuna nyumba yoyote ya Makka isipokuwa kipande cha lile jiwe kimfanya nini, kimeingia lilivunjika. Yani kutauawa watu wengi, kila nyumba itakuwa na msiba karibu hapa Makka, karibu kila nyumba itakuwa na msiba. Faqala al-Abbas, al-Abbas aliposikia, na walikuwa ajua kutafsiri ndoto, wallahi inna hadhihi la ru'ya, hii ni ndoto ya kweli, kuna jambo. Wa anti faktumiha wala tadhkuriha li ahad, na wewe nyamaza, usije ukamwambia mtu yoyote, sije watu wakaanza kutunyoshea vidole, sababu litatokea kweli hili. Thumma kharaja al-Abbas falaqiya al-Walid ibn Utba ibn Rabi'a. Abbas akatoka akakutana na al-Walid ibn Utba, wa kana lahu sadiqan, na huyu bwana alikuwa rafiki yake wa karibu, na sisi tunao sahibi yangu, lakini kuna fadhakaraha lahu, akamtajia ile ndoto, na yeye ndo alimwambia yule usiwaambie watu, akamtajia sahibi yake.
Wastaktamahu iyaha, pia akamwambia naye basi wewe nyamaza. Na hii ndo hatari, ukiwa mpewa siri usimwambie mtu, usimwambie, usimwambie, usimfuate mtu ukamwambia nini, basi na mimi pia nakupa siri, lakini wewe ifiche, hakuna kitu kitafichika. Fadhakara alwalid liabihi Utba, fadhakaraha alwalid liabihi Utba. Alwalid akaenda kwa babake, yeye pia babake rafiki yake wa karibu, kamwambia babake, lakini ficha bana, usimwambie mtu. Fafasha alhadithu bimakka hatta tahaddathat bihi Quraish fi andiyatiha, habari zikaenea Makka kote mpaka katika sehemu za mikao yao, maskani tuseme leo waita maskani zao, ikawa haya mazungumzo yazungumzwa. Kuna mshindo bwana, kumbe watu kabili Atika ameota hivi na hivi na hivi. Qala al-Abbas faghadawtu liatufa bilbayt. Al-Abbas hana habari kwa habari zimeenea, kaenda kwenye al-Kaaba kufanya tawaf. Wa Abu Jahl ibn Hisham fi raht min Quraish qu'ud yatahaddathuna bi ru'ya Atika. Abu Jahl ibn Hisham amekaa kando na kikundi wazungumza kuhusu ile ndoto, na mimi nafanya tawafu, sababu hata wakati wa jahiliya walikuwa wakifanya tawafu. Falamma raani Abu Jahl qal, jitu jinga hili, alipomuona tu al-Abbas watufu akamwambia ya Abul Fadl, sababu al-Abbas alikuwa kunia yake na Abul Fadl, idha faraghta min tawafika faaqbil ilaina, ukimaliza hiyo tawafu yako sisi tuko hapa tukungoja, maliza. Hujua na maneno ya kuudhi huyo Abu Jahal akikuita hivyo, kuna maneno ataka kumuudhi nani? Al-Abbas. Falamma faraghtu aqbaltu hatta jalastu ma'ahum, nilipomaliza tawaf nikaja kukaa na wao. Faqala li Abu Jahl ya bani Abd al-Muttalib, Abu Jahl akaniangalia, enyi watoto wa Abd al-Muttalib, akamwambia ha mata hadathat fikum hadhihi an-nabiyya, huyo mtume wa kike alitokea lini kwenu? Alianza lini kwa mtume wa kike kwenu? Qala faqultu wama dhak, kuna nini kwani? Qala tilka ar-ru'ya allati ra'at Atika, na kuulizia ile ndoto aliyoiota Atika. Qala qultu wama ra'at, anaona nini? Maana hajui kama zile habari zishaenea. Qala ya bani Abd al-Muttalib, enyi watoto wa Abd al-Muttalib nyinyi, ama raditum an yatanabba rijalukum hatta tatanabba nisaukum, hamkutosheka wanaume wenu kusema mitume, pia wake zenu wataka kujiita mitume bwana? Hamkutosheka kupatikana mwanamume kwenu adai utume, pia akina mama kwenu pia wataka utume? قد زعمت عاتكة في رؤياها أنه قال انفروا في ثلاث. Dada yako Atika yuadai kuwa katika ndoto yake tumeambiwa tutoke baada ya siku tatu sisi hapa. Qala fasantarabbasu bikam hadhihi thalath fa in yaku haqqan ma taqulu fasayakun, wacha tusubiri hizo siku tatu, ikiwa ni kweli mnaoyasema basi yatakuwa. Wa in tamdhi thalathu wa lam yakun min dhalika shay'un, lakini nakwambia kitu kimoja, zikipita siku tatu na kusitokee kitu hapa Makka, katabna alaykum kitaban, tutahakikisha tumeandika katika milango yenu nyinyi nyote, nyinyi kabila yenu nyinyi, annakum akdhabu ahli baitin fil arab, kuwa nyinyi ndio waongo, hakuna nyumba ya watu waongo katika Waarabu kama nyinyi, waongo wakubwa. Qala al-Abbas fa wallahi ma kana minni ilayhi kabirun illa anni jahadtu dhalika wa ankartu an takuna ra'at shay'an thumma tafarraqna. Kusema kweli mimi sikuona ni jambo kubwa, lakini nilikanusha. Nikasema mimi sijui chochote bwana kuhusu mambo haya, ndoto gani mimi sijui bwana. Kakanusha hilo jambo, kisha kila mmoja akachukua njia yake. Qala al-Abbas radiyallahu anhu, al-Abbas falamma amsaytu, nilipofika jioni, abqa imra'atun min bani Abd al-Muttalib, hakubaki hata mwanamke mmoja katika Kabila la Abdul Muttalib, watoto wa Abdul Muttalib, isipokuwa nijia. Wewe ushawahi kusutwa na wanawake na hiyo? Ajiwa na wanawake wote wa kabila la. Wamtafuta nani? Tumtafuta al-Abbas. Faqalat aqrartum li hadha al-fasiq an yaqa fi rijalikum thumma qad tanawala an-nisa wa anta tasma'u. Hivi mkubali huyu muovu huyu khabith Abu Jahal awazungumze wanaume, yani Muhammad sallallahu alaihi wasallam, na sasa mwamkiri awazungumza wanawake wenu, kisha nyinyi mwasikia mnyamaza. Thumma lam yakun indaka fi dhalika ghayratun li shay'in mimma sami'ta, wewe hukuwa na ghaira, wewe na wivu, wanawake wa kabila lako wote watukana na huyu mjinga, na wewe umekaa tu hivi hivi kumjibu chochote bwana. Akawa yuwasutwa. Qala faqultu qad wallahi fa'altu ma kana minni ilayhi min kabir wa aymu allahi la ata'arradanna lahu fa in 'ada fiyannakum, yani lakfiyannakum la akfiyannakunnahu. Nilikuwa naona ile jambo la kujibizana na yeye, lakini kesho niona mtawatosheza, mtasikia ninamwambia nini. Qala faghadawtu fi al-yawm ath-thalith min ru'ya Atika, ile siku ya tatu ile nikaenda asubuhi, ahadidun mughdab, kwa na hasira kweli kweli. Ura anni qad fatani minhu amrun uhibbu an udrikahu minhu. Wajua mtu kama amepitwa na kitu, kwa nini sikumfanya hivi na hivi? Sasa hasira ile haijenga katika kifua chake. Qala fadakhaltu almasjida faraaituhu, kiingia msikitini pale Maka namkuta Abu Jahali yule, leo atanitambua leo Abu Jahali atanitambua leo. Fawallahi inni la amshi nahwahu ata'arraduhu liyauda li ba'd ma qala faaqa'u bihi. Wallahi mimi nikawa naelekea kwake, nataka aseme kitu ili na mimi nianze. Akianza tu kusema kitu nianze. Wakana rajulan khafifan hadida alwajhi hadida allisan hadida an-nadhari. Na Abu Jahal watu wamuelezea katika njia mbili. Kuna wengine waeleza kuwa alikuwa mnono, alikuwa na jitumbo kubwa hivi, jitu kubwa. Na wengine wasema alikuwa mwembamba, maneno ya kuudhi na ana macho makali hivi, ukimwangalia kitu cha shari. Unajua kuna watu amekonda, alafu ukimwangalia sura yake sijui nikueleze vipi yani. Wajua nyinyi watu mitaani huko, wajua wenyewe. Kuna mtu ukimwona huyu yuaje huyu, wewe muangalie tu, ana maneno ya kuudhi. Qala idh kharaja nahwa bab almasjid yashtaddu, mara ghafla Abu Jahli wakimbia, antoka msikitini wakimbia, yani mimi naja yeye wakimbia. Faqultu fi nafsi ma lahu la'anahu Allah akullu hadha faraqun minni an ushatimahu annini Allah mla'ni. Mwenzao kabla ya kusilimu Allah mla'ni, walikuwa wao wenyewe kabla ya kusilimu Abu Jahal hawampendi. Yani watoka mbio hivyo kwa sababu aniogopa mimi nimtukane. Wa idha huwa qad sami'a ma lam asma', kumbe alikuwa amesikia dhamdham, ndio siku hiyo ya tatu amesikia ukelele, alikuwa sijausikia. Sautu Dhamdham ibn Amr al-Ghifari wa huwa yaskhu bi batni al-wadi waqif ba'irihi. Sauti ya Dhamdham ibn Amr amesimama juu ya ngamia wake, amegeuka nyuma, kamkata ngamia pua, apiga kelele. Waqad jada'a anfa ba'iri wa hawala rahlahu وشق قميصه, na akapasua kanzu yake. Wa huwa yaqulu ya ma'shara quraish al-latima al-latima amwalukum ma'a Abi Sufyan qad arada laha Muhammad, yale aliyoeleza mwanzo akasema maneno al-ghawth al-ghawth. Qala Abbas fashaghalani Abu Jahl anhu. Sababu mimi nilikuwa namfikiri Abu Jahl simsikii yule bwana akipiga kelele, lakini Abu Jahl alikuwa yomsikia. Washaghalahu Dhamdham anni ma jaa min al-amr wafazi'at Quraish ashadd al-faza', Maquraish wakaingiwa na hofu kubwa sana. Wa ashfaqu min qibali ru'ya Atika, sasa ikawa ile ndoto ya Atika ile imewatia hofu. Amesema siku tatu na leo siku ya tatu kutabuka kelele, na huo kelele tusikie vile vile alivyotokea. Sasa Dhamdham ashapiga ukelele pale, tufanyeje? Msafara kule utapokonywa kina Abu Sufyan.
Fatajahaza an-nasu sira'an, jamaa wakajiandaa haraka haraka. Waqalu, kisha wakawa wasema, ayadhunnu Muhammadun wa ashabuhu an takuna ka'ir ibn al-Hadrami, hivi adhania Muhammad na masahaba wake huu msafara utakuwa kama msafara wa Ibn al-Hadrami ambaye alivamiwa na kina Abdullah ibn Jahsh. Tulitaja kuhusu ile Ashhurul Hurum, ilikuwa siku kama mfano wa leo. Leo ni tarehe ngapi? 30 ya Rajab, na Rajab ni katika Ashhur al-Hurum. Ikiingia magharibi ishatoka Ashhurul Hurum, na ikiingia magharibi wale mabwana watakuwa washaingia haram. Sasa ni hurum na haram, imma tuwavamie sasa katika mwezi wa hurum ambao ni makosa kupigana, ama tukiwawacha wataingia haram, pia haram kule itakuwa ni makosa kuwavamia. Tufanyeje? Wakauvamia ule msafara kabla ya mwezi wa hurum kuisha, wakauvamia ule msafara. Kisa nilikieleza hapa kwa wale ambao walihudhuria. Kwa hiyo wataka kufanya kama siku ile. Kalla wallahi la ya'lamanna ghayra dhalik, atapata habari sizo zile alizotarajia. Fanafaru ala kulli sa'bin wa dhalul, jamaa wakawa waitana kwa kila namna. Wakanu baina rajulaini imma kharijun wa imma ba'ithun makanahu rajulan, Makuraish wote wakawa baina ya watu wawili, imma yeye mwenyewe aenda vitani ama amlipa mtu badala yake aende. Si mafahamu, kila nyumba patoka mtu, imma yeye mwenyewe au kama hawezi yeye, pengine ameshikwa na jambo, alipa, shika bana silaha hizi nini na hii nakulipa, nenda kape watu huko nyumbani pesa, nenda wewe badala yangu. Kwa hiyo Makuraish wakajiandaa kisawasawa, wakatoka karibu wote, kila nyumba wakatoka kwenye vile vita. Falam yatakhallaf min ashrafiha ahadun, hakubakia katika wale mabwenyenye wa Makuraish mtu yoyote, wote walitoka, kina Abu Jahal na wenzake, illa Abu Lahab ibn Abdul Muttalib, isipokuwa Abu Lahab kutoka. Takhallafa wa ba'atha makanahu al-Asi ibn Hisham ibn al-Mughira, yeye hakwenda, lakini akatuma mtu badala yake. Ni ammi yake Mtume sallam, mtu muovu huyo ambaye watu wa Maulidi wasema yuanwa yapewa maji kila Jumatatu kwenye kidole, sijui ni yafanye yapewa maji. Maji wewe utampa maji Abu Lahab? Akija mzima wewe utampa maji Abu Lahab ambaye Allah asema tabbat yada abi lahab wa tab. Subhanallah, Allah subhanahu wa ta'ala azungumza katika Qur'an adhabu ya Abu Lahab pamoja na mke wake. Waje kutokea watu wa Maulidi wakwambia Abu Lahab alikuwa kwa sababu ansherehekea. Do nyinyi mtu akisherehekea taka wakafiri pia. Hawa hata Yahudi leo akisherehekea mazazi ya Mtume sallam yale ya bid'a yao waliowazua, basi atakuwa rafiki yao, watamfanya mtu wa karibu. Abu Lahab huyo bwana, vita vya Badr hakwenda, lakini aona mimi sikwenda, natuma mtu nitamlipa aswa aende. Kwa hiyo akampa 4000 dirham, alikuwa yuwadaiwa yule bwana, amfilisika, ambia mimi nakulipia deni hili dirham 4000 hizi hapa nalipa, dirham za fedha na dinar na dirham, akamlipia. Fastajarahu biha ala an yujzi anhu ba'thahu, akamwambia nakupa lakini wewe uende vitani. Fakharaja anhu wa takhallafa Abu Lahab, akatoka badala ya Abu Lahab. ولم يتخلف عنهم أحد من بطون قريش، ولم يتركوا كارها للخروج، ولا مسلما يعلمون إسلامه، ولا أحدا من بني هاشم إلا من لا يتهمون إلا أخرجوه معه. Hawakuwacha mtu kwa sababu Jahal ndio alikuwa na kampeni ile mbaya. Huyu jamaa alikuwa na kampeni, huyo ana kampeni ajabu. Wale ambao wanashaka shaka hao wako na Muhammad, hao ndio yuwafuata, lazima mtoke. Kama mko na sisi lazima mtoke. Mwanzo Banu Hashim akahakikisha lazima watoke, wende wakampigia vita mtoto wao, lazima watoke. Ameng'ang'ana Abu Jahal pale.
Fakana mimman ukhrija kurhan, katika wale ambao wametolewa kwa dhiki, hawataki kutoka, Al-Abbas ibn Abdul Muttalib, ammi yake Mtume sallallahu alaihi wasallam, wa Nawfal ibn al-Harith, wa Talib wa Aqil ibn Abi Talib, hao watoto wa Abu Talib, ndugu yao Mtume sallallahu alaihi wasallam. Jamaa bwana likawalazimisha watoke. Wa arada Umayyah ibn Khalaf al-qu'ud, wa kana shaykhan jalilan thaqilan. Umayya ibn Khalaf yule atakayefufuliwa na tariku sala. Tariku sala, Mtume sallallahu alayhi wasallam wa yuhsharu ma'a Fir'aun wa Haman wa Qarun wa Umayya ibn Khalaf. Huyu sasa alikuwa jiovu, alikuwa ni mtu mzima, alafu alikuwa mzito, ana bautumbo, umeelewa, mzito, hawezi, mzito sana alikuwa. Faatahu Uqba ibn Abi Mu'ayt. Uqba ibn Abi Mu'ayt akamjia pale, wa huwa jalisun fil masjid baina dhahrani qaumihi, amekaa mwenyewe pamoja na wenzake, heshimiwa kweli kweli, si umeelewa, kaa pale heshimiwa katika Makuraish wale wakubwa katika kabila ya Makuraish. Akamjilia mwenyewe. Wallahi kuna watu bana wachochezi sana, tena wana matusi bila kukwambia. Uqba ibn Abi Mu'ayt ashqa alqaum, nafikiri huu mamkumbuka huyu, alimwekea Mtume sallallahu alaihi wasallam akiwa Makka matumbo ya ngamia kwenye kichwa chake. Alikuwa muovu sana na ana chuki dhidi ya Mtume sallallahu alaihi wasallam. Huyu bwana akaja mpaka pale. Umayya ibn Khalaf amekaa na wenzake pale, akaja na kitetezo mijmara, fiha narun wa mujmarin hatta wadaa baina yadayhi, akaja na kitetezo na moto akamletea pale mbele yake, aanza kumfukiza. Thumma qala ya Umayya, kisha mwambia Umayya, yani hii si kufukiza heshima, amfukiza kisha mwambia istajmir fa innama anta minan nisa, haba jifukize bwana, wewe katika wanawake, wewe ndi vitani, wewe jifukize bwana, yani kama wewe mwanamke tu, wewe jifukize, mwoga mkubwa. Faqala lahu Umayya qabbahaka Allah wa qabbaha ma ji'ta bihi, mwovu mkubwa. Hili neno kutumika qabbahaka Allah ni jitu jiovu likija kwako, alikuwa akimwambia hivyo. Umayya alikuwa hataki kutoka, na yeye yuwajua kwa nini hataki kutoka, lakini wakati ushaisha sasa. Ningewaelezea kwa nini hataki kutoka, hii ni kisa kirefu, lakini ana sababu nzuri sana yeye kutokwenda kule. Kuna siri yuijua yeye, lakini hataki kuambia wenzake, ndio maana hataki kutoka. Nitakuja kueleza inshallah tukikutana tena kwa nini alikuwa hataki kutoka. Sasa muda ushakwenda, nimezungumza dakika 40 karibu, na mara nyingi ukizungumza katika sira kwa ule utamu wake uweze usisimame, wewe unataka kwenda tu. Inshallah nitakuja kueleza biidhnillah taala. Tumesimamia hapa, weka koma kwenye Umayya ibn Khalaf, kaletewa kitetezo, bwana mzima afukizwa. Allah, nasema kuna watu wana matusi, kafukizwa fukizwa hivi kisha ambiwa haya maneno. Sasa amepandwa na mori, lakini kuna sababu tangu na mwanzo inayomfanya yeye abaki pale. Atakuja kuieleza insha Allah taala. Subhanak Allahumma bihamdika ashhadu an la ilaha illa anta astaghfiruka wa atubu ilaik. Barakallahu fikum.